Naam, modia wakati wa Himizo, karibu tena zaidi. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala katika sehemu yetu ya Himizo asubuhi ya leo. Twashukuru Mungu kwa nafasi hii tena. Kwa kiduchu tu pale, fungua nami katika kitabu. Tumekuwa na msururu ambao tulikuwa tunajifunza kuanzia Jumatatu. Leo ni siku nyingine tena, Alhamisi. Na nahisi kwamba wacha tujifunze jambo lingine tofauti hapa, kitabu cha Yeremia sura yake ya 5 mstari wa 26. Yeremia chapter 5 verse 26, mstari wake wa 26, kitabu cha Yeremia. Naam, Biblia inasema hivi: maana katika watu wangu wameonekana watu waovu, huotea kama vile watu wategao mitego, hutega mtego na kunasa watu. Naam, kwa Kiingereza nasema hivi: for among my people are found wicked men, they lay wait as he that sitteth snares, they set a trap, they catch men. Naam, Biblia inaposema kwamba among my people, sema kwamba miongoni mwa watu wangu, kumaanisha kwamba hawa ni watu wa Mungu, hawa ni watu ambao wanaenda kanisani, ni watu ambao wanamjua Mungu, ni watu ambao njia zao ziko sawa, lakini miongoni mwao maandiko yanasema kwamba mna watu waovu, mna watu waovu ambao huota kama vile watu wategao mitego, hutega mtego na kunasa watu. Na asubuhi ya leo nikawa nahisi tu kwamba tukapate kuonyana mmoja na mwingine kwamba wakati mwingi kwa sababu mtu amesema, unamuona pale ameshika Biblia, unafika mahali unaamua kumtrust. Kwa sababu mnaenda kanisa moja, unaamua kumwambia siri zako, kumwambia mipango yako. Kwa sababu ni dada mwenzako, mko kwa youth group moja, unasema huyu kwa sababu tuko kwa youth group moja na tunaenda kanisani pamoja, sisi ni viongozi pamoja, basi ako na nia nzuri. Let me tell you, anasema miongoni mwa watu wangu, kumaanisha kwamba ni watu ambao wanamjua Mungu. Kwa hiyo miongoni mwa hao watu wanaomjua Mungu kunao waovu. Kwa hivyo watu wengi wameingia kwenye traps, watu wengi wameingia kwenye mitego, watu wengi wameingia katika hali ngumu. Kisa na maana, they overtrusted, they knew. Ulienda kanisani ukajua huyu ni ndugu ameokoka, kumbe ni opportunity tu ndio alikosa. Siku moja mkawa mnaenda kesha, na si kwamba mnachumbiana ni ndugu tu, umeokoka, yameokoka, na mvua ikaanza kunyesha na akateka advantage. Sasa hivi ni mjamzito na amekuruka ndugu kanisani. Yani unapoangalia hayo, ukiona mambo yanafanyika, si kuna divorce inafanyika mpaka kanisani, kuashiria kwamba kuna miongoni kunao, of course ni issue sometimes ni attack ya shetani na kadhalika, lakini unapata kwamba miongoni mwa watu tulio nao, wale ambao unawaamini sana. And you know, ukisoma Proverbs utapata Biblia inaongea kuhusu my own familiar friend, wale marafiki unaowathamini sana. Sisemi kwamba hakuna mtu yeyote ambaye ni mtu wa kweli na kadhalika. Kuna watu ambao ni wa kweli na Mungu akikusaidia. You know, mtu mmoja alikuwa anasema hivi, Mungu angetupa macho yale ya kusee through moyo wa mtu. Mtu anatokea kule, unaona moyo wake unawaza nini, mawazo yake yana nini, ni kipi hicho ambacho kinatoka moyoni mwake. My friend, wengi wao hatungekuwa marafiki wao, hata kuwaongelesha hatungeongelesha. Kisa na maana ni kwa sababu kuna mwingine tu mpaka kwa mawazo yake ameshika kisu, anatamani tu utakufa lini. You know, anafikiria mko naye pale mnaongea, mnakaa marafiki, lakini anasema utakufa lini ndio aridhi mali yako, utakufa lini ndio aridhi mke wako ama mume wako. Yani anasikia tu ni kama umemkatisia, utakufa lini ndio aridhi position yako ya kazi. Yani ako tu pale anatamani tu, yani ni kama amekuua kimawazo lakini hujafa kimwili. Kuna watu wa aina hiyo. Mungu angetufungua macho ya kindani tuone, na kwambia kuna uwezekano hatungewapenda, na kuna uwezekano kupenda ingekuwa vigumu, na kuna uwezekano hata kusalimiana ingekuwa, hata urafiki haungekuwa. Kisa na maana ni kwa sababu wale tunaokaa nao wengi wao wana nia mbaya. Mara nyingi nimekupa, si mara moja, mfano wa kuhusu dada mmoja ambaye aliambia mwenzake kuhusiana na mchumba wake, wakashiriki story, wakaongea wakipiga story, kumbe hakujua wanapoachana mchumba wake na akisikia na rafiki yake. Unajua marafiki wawili kina dada wanaongea, unajua huyo nani? Ayaya, nashukuru Mungu kwa ajili yake. Yule ni God sent kabisa, ni mzuri, yani ni mzuri kuliko vile nafikiria. Unamwambia kumbe hujui. Naye anaposikia hivyo, kwa sababu naye hajapata, anasikia kiwaru.
Ukienda hivi anaenda kwa yule mchumba wako, anaweka mshene, anamweka uongo. Inafika mahali unajipata umeachwa. Kisa na maana ni hao marafiki. Unajua kuna huyo mmoja ambaye alifika mahali basi akasema, baada ya hapo akapata ameachana na mchumba wake. Baada ya kuachwa kidogo kidogo akasikia haya, harusi inapangwa. Kumbe ni yule mchumba wake na yule rafiki yake. Alipindua serikali. Kwa hivyo nakwambia hivi, sikwambii uchukie kila mtu, kila mmoja, lakini upate kujua maandiko. Kama maandiko yanasema, basi ni kweli, ni jambo ambalo lipo. Kwa hivyo kuwa makini kwamba katika mstari huu ambao tumeusoma, mstari wake wa 26, kwamba maana katika watu wangu, sio wale watu wa dunia, wale watu hujui, wale watu wanakaa, niruhusu niseme hivi, wale watu wanakaa wa shetani. Unajua kwa akili tunajezianga, huyu ni mtu wa shetani, huyu ni mtu wa dunia, huyu ni mtu wa... Kwa hivyo si among wale, naongea kuhusu watu wangu. Maana katika watu wangu wameonekana watu waovu, huotea kama vile watu wategao mitego, hutega mtego na kunasa watu. They set a trap, they catch men. Na wakosi wanashika, wana trap na wanashika. Kwa hivyo basi nawe usio miongoni mwa wale wa kushikwa, maana ukiregarega kidogo, mtego umetegwa tu hivi, unangojewa uingie ndani. Be very careful. Serve God with fear and trembling. Kijua kwamba ulimwenguni humu mitego ni mingi. Kuwa makini. Mchungaji uko pale, hata miongoni mwa kondoo wako ambao unawachunga pale kuna mitego. Ni wachungaji wangapi wameharibiwa CV? Unapata dada ameenda pale anajifanya mchungaji anataka kuniombee, anaenda pale alafu anaanza kupiga nduru, mchungaji alikuwa anataka kuninajisi. Anararua manguo. Kanisa inasambaratika hivyo hivyo tu. Na ni mtu ambaye labda umeombea, mtu ambaye labda amekuwa na issues ukamwombea. Ni wachungaji wangapi ambao wamefika mahali, mchungaji naona ni mchungaji mzuri tu, lakini amehadaa mshirika. Ameenda alafu anaruka. Ni mambo ambayo yanafanyika, lakini ni miongoni mwa watu wangu. Alafu to make matters worse, ni nyakati za mwisho. Then things are becoming worse. Kuwa makini. Kuwa makini. La sivyo, hiyo trap imesetiwa kwa ajili yako, utajipata ndani. Sijui utalilia nani. Mungu atusaidie, Mungu tusaidie, tupe hekima, tuepushe na hayo yote, na zaidi pia tupe jinsi ya kuyashinda yote yanayokuja kwa jina la Yesu Kristo. Maana wewe ndiwe kimbilio letu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akutende wema asubuhi ya leo. Huyo ni VMM kipenda Victor Mandala kwenye sehemu ya himizo asubuhi ya leo. Naam, miongoni mwa watu wangu mitego imetegwa, lakini Mungu akuepushe nayo yote. Amen. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.